Nikaanza like, unajua in life kuna vitu zingine zinaweza angaza kuhappen kwa life yako hadi uanze kuwa na question marks.
Yes.
Question marks. So nikaanza kuona like, hapana. There's something wrong somewhere. Akwendangi hivi. Hapana. Unaelewa? So lazima ng'ang'ane ajue the end.
Yes.
Kwa sababu kuna kuku hapa. Njogoo. So akimaliza kusema naomba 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 naomba, akisema amen, the mother akachukua hiyo kisu, amen, kama kisu kakata kichwa ile kuku. Msichana kabaki na kuku, the whole of kuku, mama kabaki na kichwa na kisu kwa mkono. Ah, gani tena?
Mengine.
Sielewi. Sasa hii ni sasa hii si deal na shosho, na deal na Gen Z.
Gen Z Demon.
Gen Z sasa na deal na sasa mtu si ule nyanya sasa. Ule nyanya sio mambo yake tushamaliza.
Si ndio hiyo Gen Z Demon.
Yeah.
Jini yani.
Jini. Ah, bwanangu sasa. Yaani uniache tena upate mimba.
Eh.
Hiyo ndio ilikuwa inamuuma. Kakasirika akapigia mama yake simu.
Hiyo tu ndio ilimuuma.
Eh, hiyo mimba.
Wewe hata kutoka uende unaona mwanaume mwingine haikumuuma.
Imagine hiyo hata ikumsumbua, imagine ameficha familia yake for 2 years.
So 2 years, wewe kwa mwingine 2 years.
Eh, sasa aka
Kuangalia kwa like, hey, hiyo marriage ulikuwa unaipenda kweli na venye ulikuwa na nia side ingine.
alini ni madawa ni hizo ma witchcraft ilinifanya hiyo yote ilikuwa ni, kumbuka marriage yangu ilikuwa inauma watu.
Sasa hebu nikuulize, nini ilikuwa so special kwako na bwana yako mpaka unafightiwa na every witch, all witches in Mombasa?
Kupendwa, kupendwa, kupendwa.
Kupendwa aje?
Akamwambia sijui nilifanya nini, akaniambia you thought that ulivyokuwa unaenda ni kama nimenyamaza, ulikuwa unafikiria sifikiri ama. So nikaona hii kitu,
Huyo jamaa kuna kitu akwambie huyo.
akaniambia hiyo story ishe.
Huyo jamaa kuna kitu akwambie.
Azini yako akaona bibi mwingine ema asira
No, sio mambo na bibi. Hata ukauliza director atakwambia huyo jamaa kuna kitu amenyamazia, ataitumia kama weapon one day.
Yeah. Aitumie mama wanda kwa hapa watoto kama saba hivi, kama ataenda hapa watoto saba.
Hello good people and welcome back to this another episode ambaye ni part 3 ya story ya sister yetu ambaye alikuwa ameshare about how Mombasa landlords wanted to sacrifice my child or my kid, but part 2 yake akaongelea the same landlord, but akawa ana turn to panya, anakuja kwa nyumba yake, then akawa anatumiwa mauchawi manini, akafanywa akawekewa makaa moto kwa macho karibu akuwe kipofu na vitu nyingi sana, na kuguzia tu hiyo story ni part 2. So kama hujawatch part 1, go back, iko tu pale part 1, ama rudi kwa part 2 utapata link ya part 1. Na kwa hii story ndio kuna part, ndio link ya part 2 iko. Click hiyo uende kwa part 2, na hapo part 2 utapata part 1. So bila kupoteza wakati, wacha ni welcome, but before that I want to say thank you so much. Tunawapenda sana kwa ile support ambayo mnatupa. Mnatupa support nzuri kwa moyo mkunjufu. Shukran sana. Mungu awabariki sana. Na wale ambao wako America, thank you so much for your support. God bless you sana. Sister, mambo, uko fiti?
Yes. Poa sana. Kabisa.
Kwani una nguvu sister?
Ah. Hey.
Bas, ndio hiyo. Ukoje?
Niko poa.
Karibu tena.
Asante.
This is part 3.
Yeah.
Tuliacha pale ukiwa unasema uchawi part 2 kama umehama.
Nishahama. Yes.
But before that, introduce for our viewers.
Okay guys, welcome back again.
Yes.
My name is Faith Aleo. Vile mnawaambia. I'm a living testimony. And above all, Mungu ndio ni Mungu tu. Kila kitu ni Mungu.
Yeah. Yes.
Na ukiamini Mungu yuko, Mungu yuko.
Yeah.
And naweza taka kuambia, by the way, I'm a big salonist by the way. I'm a talented one. Nilizaliwa nayo nikaongezea ujuzi kidogo na ingine ku experience pia huko nje.
Yeah.
So naweza kakusonga, ukiweza kunipigia simu kwa nyumba, I can come.
Yes.
I'm a good cook too.
Really?
Very. KG, nikupikia chapati?
Eh. Eh.
Ai, every Sunday.
Eh.
Oya, kuja.
Kuja chapo.
Chapo.
Uongo.
Try me. Try me.
Chapo hii kawaida chapo.
Chapo kawaida hata ya Very nice pilau.
Unaweza pika pilau by the way. Pilau nazi, sijui ni nazi ama nini.
Ah, ah, nazi iwekwe kwa pilau, KG. Nazi inawekwa kwa maharagwe, kwa mihogo,
Nimeuliza tu, acha kuniangusha.
kwa
Nimeuliza tu. Nimeuliza tu.
Nitakufanyia hizi vitu next time. Next time nikikuja, najua maybe sitakuja interview, lakini nitakubebea something ya nazi, alafu na something tu, nitakubebea something.
Mi napenda pilau ya Mombasa ise.
Pilau ya Mombasa.
Aish.
Sasa mi Nairobi nitakupikia pilau Nairobi Mombasa ama?
Kuna ya Nairobi pia?
Sasa si niko Nairobi, sasa siko Mombasa.
Oh, si tunakopi ile.
Ah, ah, ni ile ile ujuzi ile ile, ni mimi ndo niko na huo ujuzi.
Oh.
Yeah.
So kando na hizo nini kusuka nywele na kupika.
Nitakusuka. Ukitaka nikuje nikupikie food, I do.
Yes.
Traditional, I do.
Okay.
Napika vizuri. Niite tu.
Okay.
Yeah.
Wow, hiyo ni poa sana. Na maybe uko na picha zenye watu wamesuka watu waone.
Niite nikusonge. Kama nitakusonga vibaya usinilipe.
Eh.
Exactly. Yeah.
Na mtu asipokulipa?
Sina shida. Sijatumia damu ya mtu, ni mimi tu.
Peana nambari akiwa ndani.
0704 990 932. That's my number.
Rudia tena.
0704 990 932.
Mtu yote anataka.
Kwa M-Pesa haitasema Faith, lakini that's my number.
Oh, that's your number.
Yes.
Itakuwa imekufikia.
Hiyo ni yangu anytime 24/7 niko on.
So Nairobi, umekuja Nairobi, nini yako iko wapi?
Mimi saizi kwa saizi nimekuja Nairobi, niko jobless.
Wow.
Saizi naitwa job hunting. Saizi so ukitaka naitwa kusonga kwa nyumba nakuja anything, hata kukufulia I can.
Yes. Yes.
Hata kukupangia nyumba nikugeuzie nyumba yako ikuwe palace, I can't do that.
Yes. Wow.
Nitasema ningesomea interior designing, ni kama si kusomea tu, but it is in me.
Tunaamini. Iko kwa damu.
Exactly.
Ulizaliwa nayo.
Kupenda vitu vizuri.
Sawa, sister, karibu.
Asante.
Ah, wacha tuanzie story yako penye tuliachia. Umehama.
Sasa nimehama na kila kitu changu na ile empire yangu, saluni yangu nilibeba kila, hata ile bulb niliuziwa ile nilibeba pia, nilibeba kila kitu.
Yes. Basi. Oh, kwa ile saa.
You remember the bulb niliambiwa niliuziwa the bulb, nilibeba.
Yes. Yeah.
After kubeba kila kitu, sasa ni new life in a new city, in a new environment.
Yes. Yes. Yes.
So nianze life being a housewife kwa sababu sasa nimehama, sina kazi. Kumbe nimebeba vile kila kitu changu.
Kila kitu.
Yes. So nilivyobeba vitu zangu nikahama. Funny thing, nahama ka bwanangu ampata kazi by the way. By that time alikuwa ampata kazi ya promotion ya Baraka Chai.
Yes.
So walikuwa wanafanya road show from Nairobi to Busia, hiyo highway.
Yeah.
So leo utapata wako Naivasha, siku mbili kesho kutwa wako Nakuru hivyo. So hakuwa kwa nyumba.
Yeah.
Ikafika sasa niko kwa nyumba mimi, niko kwa nyumba. Pesa ya kuhama ni mimi nilitoa pesa yangu. 'Cause nikwambia ilikuwa ni ile papa, ile bwanangu hakuwa bado ako na kazi hapo nyuma. So ilifika, babe, mimi niko na pesa hii, na kwa sababu kweli nilikuwa nataka kuhama, ikabidi pia mimi nitoe pesa yangu. Kafika niko kwa nyumba, sina do, nimekuwa na matanga matanga matanga, imenikula kula pesa. Matanga sister yangu ilikuwa back to back by the way, watu walikufa kwa mwaka watoto wawili. So nimekuja Bamburi Fisheries, jobless, but niko na saluni yangu ndani ya nyumba. So there's a friend of mine hapo nyuma, mimi ni mtu wa watu. Saluni yangu ilikuwa ni saluni lakini ni basa zingine. Corona time.
Yes.
Corona time people were using to kukuja kwa saluni yangu, kukuja kukaa, kustarehe, kukunywa, wanakunywa cause club hazikuwa zinafunguliwa.
Yes.
So ikafika mahali nikakuwa nime create friends watu, lakini friends wanaume wengi wazuri, yani watu grown up.
Yes.
So kwa hiyo harakati watu kuja kwa saluni yangu, there is one of the people alikuwa anakuja, siwezi taja jina lake, ni mtu mkubwa, alikuja akapenda rafiki yangu, lakini akakuwa ananiambia, "Makeskyla, mbona usiweke club kwa hii salon?"
Yeah.
Nikamwambia, "Sina do." Kumbuka sasa mimi kazi yangu ni hand to mouth. Nikamwambia mimi sina pesa ya kuweka bar, but kumbuka salon ukiwa na kioo na dryer na blow dry, you're good to go.
Yes. Yes.
Bar nayo lazima nikuwe na permit, nini nini, hizo vitu sikuwa nimejipanga nazo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, but nikipata mtu atanisupport naweza tuende nalo.
Yes.
Akaniambia ni sawa. Sasa alikuwa amependa beshte yangu,
Mm.
hiyo idea alipeleka kwa beshte yangu,
Yeah.
mimi sijui.
Mm.
So hiyo wakati hiyo sana nakwambia niliandika notice na hama. So si lazima ukae one month ukingojanga hame.
Mm.
Hiyo one month kumbe beshte yangu atafuta nyumba ya hiyo bar ya pub aeke.
Mm. Mm.
So unajua pale watu hawakuwa wanakuja kwa rafiki yangu, people were coming kwa mama Skylar. So whatever I was doing, it wasn't hers, it was me. Kama ni chako ni chako, na kama si chako si chako. Don't force things.
Mm. Yeah.
Neema kama Mungu aliiweka hii neema iko kwako, huwezi chukua neema iko kwangu.
Yes.
So ile neema ya kuja watu kuja pale, people buying pombe from outside. Rafiki yangu alikuwa anafanya kazi kwa bar, alikuwa anawaletea. It was because of my star, not theirs.
Mm. Mm.
Alitafuta duka, by the way, akapata duka Mtwapa.
Mm. Mm.
Alipopata duka Mtwapa, ile wiki nahama,
Mm. Mm.
hiyo wiki nahama ndio pia anapata nyumba Mtwapa. Hakutafuta nyumba Bamburi. Kwao ilikuwa ni Mtwapa.
Mhm.
So akasema kwao kidogo anajua Mtwapa kidogo. Bamburi unajua ni kitu na saizi ndio ina grow. Kitambo ilikuwa ni Mtwapa. Kitambo ulikuwa unasikia Mtwapa, Mtwapa. So Bamburi sasa ilikuja ika take over from Mtwapa. So ikakuwa Bamburi sasa ndio ina grow.
Mm. Yeah.
So yeye akasema yeye anajua hizo mashimo shimo za Mtwapa. So akaenda kutafuta duka Mtwapa.
Mm. Yes.
After tumehama, yeye by that akanihamisha, by the way, namshukuru mali yuko.
Mm.
Alivo mimi nikakaa one week kwa hii nyumba yangu sasa, my new house in Bamburi.
Mm.
Bwanangu hata kwa nyumba lala I think 2 days.
Mhm.
Bwanangu akaenda kazi. Hiyo wiki akakuja akakuwa stranded kununua mbao.
Mm.
Mbao ni expensive. Anatafuta shelves za duka.
Yes.
Kumbuka mimi niko nazo. Tena niko na kama row mbili ya hii side na hii side.
Mm.
Niko na mbili na niko na display mbili.
Mm.
So mimi si ni rafiki yangu, na she was even more than a friend to me.
Mm. Yes.
Nikamwambia, akakuja akaniambia, "Hey mama, nimeenda kwa hardware kwenda kuuliza kunitengenezea shelf 2 rows kama tatu, 1 2 3."
Mm.
Aliambiwa almost sijui ni 18,000, sijui how much. It was expensive for her.
Mm.
Na this boyfriend of hers hakumpea ati 100K go open biashara, no. Ilikuwa how much is the rent of that house? 10,000. 10. Rangi wanapaka na pesa ngapi? 5,000.
Chukua.
Ilikuwa ni hivyo. So alivofika kwa shelves akaona shelves ameambiwa pesa mingi hata kuliko pesa ya stock. Nikamwambia which was true cause mbao ni expensive.
Yes.
Alivyokuja akakuwa strand, nikamwambia ah, sasa watesekea nini huko? Roho mzuri na roho mzuri zingine pia ni mbaya, lakini it's okay.
Mm. Mm.
Akaniambia, nikamwambia mbona unaenda kuteseka hivyo na mimi niko na shelves? You could have just come uniambie tu, hebu chukua.
Mm.
Imagine that's how nilimpa shelves zangu, yani that's how nilimpa salon yangu.
Yes.
Yeah, I gave her everything, even my chairs.
Wow.
Yes, nilikuwa na plastic chairs zile za kukaa, zile waiting bay zile nilikuwa niko nazo, zile nilikuwa nimeshaka kwa nyumba. Akazichukua akapeleka. Alipopeleka, alipeleka kama leo, si mimi niko Bamburi na yeye ako Mtwapa. From Mtwapa to Bamburi is 50 bob. Wakaenda ile grand opening walifungua wenyewe kwa wenyewe huko.
Mm. Mm.
The boyfriend came with pombe hiyo siku.
Yes.
Boyfriend yake mara alikuwa anafanya kazi, alikuwa anaweza ku access kuchukua pombe.
Mm.
So alichukua pombe akamletea pombe za kwanza hiyo siku kufungua. They didn't tell me.
Mm.
Remember, what are they using? My chairs and my shelf and my display.
Mhm. Mm.
Hajaniambia.
Mm.
Walifungua na Friday. Sasa on a Saturday ndo akanipigia simu akaniambia, "Mam, nakuja, nishampea shelves. Nakuja nataka kununua meza." Sasa si inafunguliwa officially sasa, lakini jana ndo alifungua. Nataka kununua meza na add some chairs. Nikamwambia fanya hivi, kuja Bamburi, then I'll take you, usiende kununua mpya. Kuna hizi second hands zinakwanga bado ziko mpya. So instead of you buying this one 700, unaweza pata hii ya second hand na 400 ama na 500.
Yeah.
So let's do that. Me, I'm helping her knowing that nikimsaidia asaidike, nitasaidika pia mimi. 'Cause kumbuka I'm jobless. Akaniambia ni sawa, nakuja. Akakuja. Alivyokuja tukaenda kwa ma second hands hapo mtaani. Kweli tukapata kweli kiti na 400 400 400. Akanunua kiti na hizi meza za plastic. Na akanunua na redio second hand bado. Did I give her my radio? No, I was to give her my radio. Ile ya saluni. Saluni pia nilikuwa niko na ngoma.
Okay. Unangurumisha.
Nyumba ya ajabu atakosaje ngoma? Sasa akaenda akanunua hiyo radio second, but mi nilimpa flash disk yangu. Alikuwa anapenda, maanake alikuwa ananiambia iko na ngoma mzuri. Nikamwambia ah, chukua.
Chukua.
Yaani unaelewa ile like I'm helping you to grow.
Yeah.
Unanielewa? Nilivyompea tukapanda tuktuk. Tumefunga viti zetu na ninio. Sasa mimi naenda kuona, sasa ndo na first time yangu kwenda kuona ile duka. My first time kwenda kuona hiyo duka. Kufika somewhere hapo Bamburi Cement, mahali Bamburi Cement iko ndo ufike junction. Nilimwambia kitu. Tuko the two of us in the tuktuk na driver tuktuk. Nikamwambia mami, wacha pesa isitutenganishe. Twende tufanye kazi. Let's go work. Lakini pesa isitutenganishe. Nakumbuka the tuktuk guy aligeuka akaniangalia akaniambia, wazo nzuri hilo dada, umemwambia kitu ya maana. Nikamwambia ni kweli ndugu yangu, pesa ni shetani, na pesa anaweza fanya hata dada na dada wakakosana.
Kabisa. Kweli familia. Familia iko sana.
Sasa marafiki, akaniambia we, na we ni rafiki wa ukweli. Ili make nikafeel vizuri, 'cause kama huyu mwenye stranger can admire my friendship with you, then I'm a good friend. Kumbuka hapo saluni yangu yote ishaenda inamalizia mwisho na hizi vitu zangu, kuna flash disk inaenda kila kitu, hata karibu nimpe towels.
Yeah. Eh.
Tukafika Mtwapa, tuka offload vitu, tukaweka vitu, tukapanga. Haya, hana pombe. Mimi na umbea wangu twende kwa distributor, akona, she had 15,000. 15,000, hana crate, hana chupa, hana anything. Kuchukua crate moja ya pombe lazima ulipie crate na ulipie chupa hizi zote ziko ndani ya crate ndio upewe pombe. But mimi nimebarikiwa, mimi niko na favor. Nilienda nikaongea na huyo strange woman, nikamwambia, nikamuelezea, nikamuelezea, nikamwambia mam, nini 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 nini. Imagine that woman alikubali akatupatia crate ngapi za bia na akatupatia hizi mizinga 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 na hizi tukota tukota tukota.
Mbili.
Tukienda kwa duka tumejaza shelf, hana fridge, ngoma iko. Nikachukua, yani niliibeba ile hiyo pub yake kama yangu,
Yeah.
'cause yeye hajaifanya business, mimi have done business. Unaona, hajaifanya management kwa biashara, mimi nimefanya yangu.
Yes.
So najua vile nita mingle huku na huku, vile nitapata pesa na vile nitatafuta clients.
Yes. Yes.
Hai, mimi si najua ni ataniajiri maybe, ama maybe atakuwa akinipea 200 kwa siku.
Yeah.
Me, I was just okay with it. Mimi tu chenye nilikuwa na fight ni mtoto wangu aingie shule, which hakuingia. My daughter alimaliza one term in the house without going to school because sina do.
Wow.
Haikunishtua, alienda akapita mtihani akaenda class hiyo yenye alikuwa anafaa aende. Hii hata haikunishtua. Nasemanga saa zingine some things happen kwa life yako for you to learn. Wiki ya kwanza kaenda vizuri smoothly. Wiki ya pili bwanangu akakuwa anakuja anarudi. Wiki ya pili ama wiki ya tatu hapo bwanangu anarudi ananiambia, so alikuwa anapatiwa off siku mbili tatu tena na anaenda. Sasa akaniambia, mama, nakuja Friday. Nikamwambia ah, sawa, lakini niko Mtwapa. Sasa ikakuwa kumbuka from Bamburi To junction that's 20 bob, from junction to Mtwapa 50 bob, from Mtwapa to mahali bar iko it's another 50 bob pikipiki. So I was using like 120 in the morning, 120 jioni. Nikaona that's expensive for me. Kwa hii nyumba hakuna mwanaume naenda kumpikia, kwa mimi tu na mimi tu mimi napenda kuhost na kuna msichana nilikuwa nasaidia. Haya, sasa nikamwambia, ah, daddy yuko, what are we doing in this house? Twende wapi? Mtwapa. Mtwapa they have a very big house. Sasa tukakuwa sisi tuko Mtwapa. Sasa bwanangu aliponiambia narudi, nikamwambia sawa, unarudi lini? Friday. Nikaambia huyu rafiki yangu, ah, mama, daddy anarudi Friday. Bwanangu ako na asthma. Nikamwambia ile nyumba na mahali niko nilikuwa niko kwa barabara, so vumbi kwa nyumba. Nikamwambia, ah, wacha niende home nikafagie ile nyumba, auntie na Skylar watatufuata kesho jioni. Daddy anaingia kesho. So at least daddy apate kama nimetoa toa vumbi. Kwa sababu yetu vumbi kidogo tu ndio hiyo. Akaniambia ni sawa. Kumbe ni sawa na hataki. Mimi si nikaenda. Kumbe amekasirika, I don't know. Kumbuka hapo nimeacha kama nimemchukulia pombe ya 7500. Imagine we are tuko week 3, lakini nimefika mahali na order pombe ya 7500 a week. Ndio je nilikuwa nauza aje. Nikachukua nikamwambia hii pesa nikichukuanga Friday nalipanga hii pesa by Sunday jioni ama Monday morning tafadhali. Mimi naenda. Hii pesa ya watu fanya nini? Ulipe. Si hivyo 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 ikaenda. Mimi Saturday napigwa simu na distributors. Fei, vipi? Kwa nini nini nini? Nikamwambia, ah, kwani hamjalipwa? Akaniambia pia kuna pesa tumetumiwa na tumekupea hii tunakuwa walikuwa wananipatianga pombe ukijua nitalipa. So wananipea tu na boss wao hajui, but at the end of the day nitalipa. Kaka niambia, manze, unataka kufanya boss wetu ajue kitu tumefanya nini, tumetoa pombe nyingi kama hiyo. Do this, try kunitumia yenye uko nayo kwa counter. Nikamwambia baba, mimi hata niko Bamburi, mimi siko Mtwapa. Mwenye ako Mtwapa ni sister yangu, they thought me we are sisters. Nikamwambia mwenye ako huko ni sister yangu, wewe fanya nini? Wewe nenda kwa duka akupe pesa yenye kidogo ako nayo.
Yes. Yes.
Mimi sijui kumbe hapo na create enmity mimi na wewe rafiki yangu. I didn't know. Mimi sinajua I'm doing a normal thing. See, I'm not in the shop. Go in the shop upewe pesa, pesa si unakweta wewe unajua na tunadaiwa. Alipofika kule akapata dem anado. Akaniambia, nikamwambia basi mpe time, kesho Sunday atafanya nini atakupea, but hata hiyo Sunday yenyewe I'll be there jioni. Nilikuwa nimepanga na bwanangu Sunday tukitoka church. Bwanangu lazima uende church Jumapili. Ikitoka church Sunday tuteremka Mtwapa. Tuende tukakunywe Mtwapa alafu turudi baadaye jioni home. Si ndio? Eh. Ah, nikamwambia by the way hata sipokupatia kesho jioni I'll be in Mtwapa. You don't worry. Akaniambia ni sawa. Kufika Sunday jioni na Sunday in the morning jamaa akanipigia, mama, unajua jana sikupewa pesa. Ai, mbona hukupewa pesa? Nikampigia simu. We, ni nini mbaya? Mbona hujatumana pesa?
Yes.
Watu napigwa pigiwa simu. Akaniambia so wacha uambie don't wasinipigie simu, wanipigie mimi.
Yes.
Nikamwambia remember nani mwenye alipewa hii mali? Ni mimi.
Yes.
So mimi ndo lazima nipigiwe simu. Akaniambia why can't you tell them the shop is mine?
Yes.
Nikamwambia I know the shop is yours. You do what? Wewe nenda ufanye nini? Wewe wapee tu pesa yenye uko nayo kidogo. Isifike Monday watu wa watu wakuja haribu, unaharibia watu wa watu kazi.
Yes.
Akaniambia sawa. Mimi Monday Sunday ilipofika nikamwambia bwanangu, mimi hata wewe mtu hapa naona nisiende. Na ni kama naenda kukoroga watu huko. Nitaenda na hasira tutaharibu rafiki. Wacha tufanye nini? Wacha mimi niende Monday. Kafika Monday the boys called me again. Mama, unajua tukupewa pesa jana? Kaambia mama, fanya hivi. Hiyo duka si yangu. Na mimi msichana mweupe kwa hiyo duka. Hiyo duka ndio yake. Mimi nilikuwa tu rafiki, nilikuwa namsaidia. Are you sure? Nikamwambia yes. Faith, be serious at once. Nikamwambia imagine I'm very serious. That is not my sister and that shop is not mine. Nenda, si mimi nafanya vile niliambiwa na mwenye duka. Niambia tell them shop si yako, shop ni yangu. Nikamwambia. Kumbe sijui ndio nilikuwa nimeongeza volume. Hapo hapo after a week. Sasa hata bwanangu alikuwa simekwambia ni road show. Road show walikuwa wanalipwa per day pesa ya kulala. Walikuwa wanapewa pesa ya kulala kwa wanalala kwa lodge. Nakuru na ni yako kwetu Nakuru. So walikuwa wanapatiwa pesa ya maintenance ya kulala every day. So hiyo pesa ya kulala hiyo ndio ananipatia kidogo, tunagawana katikati. Kama ni thao, mimi nakula 500, 500. So ikafika mahali bwanangu atanitumia.
Yes.
Bwanangu kazi sasa imeanza kuharibika. Hey, nikaanza like Unajua in life kuna vitu zingine zinaweza anza kuhappen kwa life yako hadi uanze kuwa na question marks.
Mm. Yes.
Question marks. So nikaanza kuona like hapana. There's something wrong somewhere. Akwendangi hivi. Hapana. Unaelewa?
Yes.
Nimekaa ule madhangu, ule madha spiritual ule mamangu ule wa kanisa ya roho yule.
Hey.
Ni mamangu hadi leo.
Hey. Hey.
Nikampigia simu. Sina hata sasa pesa hata kukula kwa nyumba.
Mm.
Kumbuka na survive na salary ya bwanangu ni hadi end month.
Mm.
Na survive na yeye na hii pesa ya daily yake ya lodging. Sasa imefika mahali sasa hata hii pesa yake ya hoteli ya kulala wanapewa hata sasa pesa kidogo, inabidi wa share wanaume watatu room. Inakuwa hard for him to kunitumia pesa.
Mm.
Maana yake unaweza pata wanaambiwa room ni thao 300 300 300. Na amepewa punch 200. Sasa ni yeye ataamka nayo ama mimi ndo nitaamka nayo.
We.
Umeona sasa vile life ilianza kuwa hard, nikaanza kuwa na ma question marks. Nikampigia simu nikamwambia, "Mam, naomba unitumie 200." Huyo mamangu hadi leo nimuombe pesa niulizange ni ya nini. Akaniambia 200, 200 ya nini? Itakutosha 200? Nikamwambia nataka kwenda church. Akaniambia church? Sasa 200 ni fare ama ni sadaka?
Mm.
Nikamwambia ni fare tu ya kunifikisha tu mahali nataka kuenda. Akaniambia sawa, nakutumia. Akanitumia 300. Alivyonitumia 300 nikaoga. Toka hiyo bed nilikuwa nalia daily. Nikisikia gari ya asubuhi napita kupeleka watoto shule, naweka hadi earphones ama naziba masikio nisikie hiyo gari, kwa sababu inani trauma cause ya mtoto wangu hajaenda shule, imagine ako home.
Mm. Mhm. Ako nyumbani. Mm.
Jioni pia ni hivyo hivyo, same same thing. So nikakuwa niko na stress, depression inanishika, stress, things are getting more harder and harder and harder each and every day.
Mm.
Kaoga saa maana ilikuwa ni masaa 6, saa 6 hivi, nikatoka nikarudi Magongo kule mahali nilihamia kule, nikarudi huko.
Mhm. Yes. Mm.
Huko there's a friend of mine alikuwa ameni introduce. Unaona hii hali ya kukuwa na challenges mingi za kurogwa, kufanyiwa uchawi, ilikuwa inafanya marafiki zangu wengi wananiambia, "Ah, try this at least tuone where the problem is coming from.
Mm. Mm.
Try this, try this." So kuna mrafiki wangu mmoja akaniambia, "Maki Skylar, kuna place nilienda, huyu mama alinisaidia, alinionea, kumbe nilikuwa ni hivi na hivi, ni kazi yake ilikuwa inaharibika, alikuwa anaonewa sana kazini, kumbe kuna mtu ameenda alimfanyia fanyia mambo hivyo, huyo mama alimuone, aliona."
Mm. Mm.
So akaniambia, "Can you try there uone ni nini?"
Mm.
Nikamwambia sasa, nikamwambia nitaenda, na sikuendanga.
Mm. Mm.
Hiyo wakati aliniambia sikuendanga. Nilikuja sasa hiyo siku sasa nikakumbuka,
Mhm.
she told me let me go.
Mm. Yes.
Nikaenda napanda gari huyo Magongo, nikafika ni karibu na mahali nilikuwa naishi.
Mm.
Kufika nikapata ni mimi nimevaa, nimedunga vizuri handbag, utafikia mimi bibi ya governor.
Mm.
Mfuko wangu ni mwamba hadi fare. Kufika hivyo mama alivyoniona, nikafika nikampata huyo mama, huyo muombaji na another two ladies. Lakini hao two ladies ni kama tu friends ile yenye mmekuja kunitembelea friends, na mimi huwa naomba ile yenye you can't just go na sijawafanyia kitu, let me pray for you before you go.
Mm.
So nilipata kama wanaombewa before they go.
Mm.
They were just friends, hawakuwa ni client wamekuja kuombewa. Nikafika kwa huyo mama, hanijui. Hanijui. Nikafika nikamwambia, "Mama, mashikamoo, marhaba, nini nini mtaita." Kaniambia nini nini, nikamwambia ah, nilikuwa nimeelelezewa hapa na fulani. Kaniambia ah, msichana wangu, nakwambia ampotea siku hizi simuoni. Nikamwambia hayuko tu, ni vile tu alipata transfer akaenda wapi? Nairobi, ndio maana umuoni.
Mm.
Akaniambia kumbe njia zake zilifunguka. Ah, asante Mungu. Nikamwambia zilifunguka, tunashukuru Mungu. Akaniambia niambie wasemaje?
Mm.
Nikamwambia mama, hata sina la kusema.
Mm.
I don't know what is going on with my life. I just don't get anything.
Yeah.
Wewe kama ni scan uko nayo, nifanyie tu scanning tu.
Kwani imekuwa ugonjwa?
Yaani cause sikuwa naelewa ni nini na happen kwa life yangu. Ilikuwa imefika mahali nikifanya hivi nimekazwa, nikifanya hivi nimekazwa, siendi, siwezi fanya anything.
Yeah.
There's nothing going on vizuri kwangu.
Mm.
So nikamwambia mimi sina cha kukuambia. Wewe kama ni screen, wewe nifanyie screening tu.
Yeah.
Alafu from there utaniambia.
Akaambia wasichana wengine msiende, nisaidieni kuombea huyu dada yenu. The girls wakakuwa wameketi hapo. Tukashikana mkono, tukaambiwa tushike mkono tuombe. Akiniombea anasikia anachokiwa. Unasikia kihiccup kidogo kidogo, unasikia anaanza kusinzia. Anasikia kwa maombi. Sasa mmefunika macho, unasikia kidogo kidogo unasikia ameenda, kumbe yasinzia. Yes. Akang'ang'ana kweli, akang'ang'ana akang'ang'ana, akamaliza kuomba. Akakuja akaniambia, "He, dada. Hey, dada." Kamwambia mambo gani tena? Nini? Dada mimi ama dada mgani? Wewe hapo. Maombi kwani ilikuwa ya nani? Kaambia yangu. Akaniambia, we, nikiomba kuna mama na msichana na mtoto kwa mgongo wamesimama wameshika kuku. So I think ile wakati wanashika ile kuku ndio ile hiccup za ule mama. Wamesimama, lakini the moment nimesema amen, si huyu mama ako na mtoto kwa mgongo. Now the mother of this huyu kwa hiyo vision yake. Mama ya huyu msichana, mama mtu mzima na msichana na mtoto, which means huyu mtoto ni mtoto wa huyu msichana. Sasa huyu msichana anshika kuku, mkia wa kuku hivi. Alafu mama mtoto kwa mgongo anshika kichwa cha kuku. That's the vision alikuwa anaona wakati anafanywa zile mambo kuchokika, hiccup nini, alikuwa anaziona. So lazima ng'ang'ane ajue the end, kwa sababu kuna kuku hapa njogoo. So akimaliza kusema anaomba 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 anaomba, akisema amen, the mother akachukua hiyo kisu, amen, kawa kisu kakata kichwa ile kuku. Msichana kabaki na kuku, the whole of kuku, mama kabaki na kichwa na kisu kwa mkono. Mambo gani tena?
Mengine
sielewi. Sasa hii ni sasa hii si deal na shosho, na deal na Gen Z.
Gen Z demon.
Gen Z sasa na deal na sasa mtu si ule nyanya sasa. Ule nyanya sio mambo yake tushamaliza.
Gen Z demon.
Yeah.
Jini yani.
Jini. Nikamuuliza. Nikamwambia mama, nikamwambia hebu describe for me that woman. Alinipatia picha hivi, ni photocopy. Kamwambia ni hivyo. Nikamwambia mama, I wanted that. Thank you. Lakini mama utanisamehe. Sina hata sadaka. Sina hata sadaka. Nikamwonyesha. Nimekuja na 100, hata sijakuja na 100. 50-50. Nimekuja na 100, 50-50. Naenda na 100, nabaki na 100. Chukua 50. Mimi nibaki na hiyo 50, nitanunua nayo mboga kwa nyumba. Mimi nimeenda. Hiyo screening ndo nilikuwa nataka tu, I wanted to know. Kaniambia, nikamwambia hebu ni fafanulie meaning. Kaniambia meaning, mama, ndoa yako otire kedo hau, ndoa yako itakuanga tu hivi hivi, maisha yako everything yako itakuanga tu hivi, hakuna chenye kitakuwa inaenda mbele kwa maisha yako. Nikamwambia
But hii kitu ilianza tu after umehamia Mombasa.
Exactly. Nikamwambia oh, ni hivyo nataka ndoa yangu. Sawa. Nikamwambia bye, asante, I'll be back. Huyo nilifika kwa nyumba. Nilifika kwa nyumba hivi hapo ndo nikaanza kufast. Na nikakwambia, nilikwambia kuna mahali nakwambia mimi nikipiga hii chini vizuri tu hata walevi wanaomba.
Walevi huwa
Ah, kwanza ni mbaya sana mlevi asikuombe. Utapona.
Wacha.
Yes. Sianga mlevi anasemanga, unasikianga mlevi akilewa anasemanga kweli?
Walevi?
Si ndio? Pasa anakuanga ako sober akiomba ama anakuanga ako hai.
Eti pastor.
Nikafika kwa nyumba, nikaanza fasting hapo. Nilifika kwa nyumba kitu kama 4. Nikaanza fasting.
Yeye ndiye alikuambia mwanze fasting ama ni mwenyewe uliamua?
No one told me. No one told me.
Wewe mwenyewe ulidecide.
Mimi tu.
I'm starting.
The moment aliniambia hivi hivi hivi, alinidescribia the people kwa hiyo vision na akanipatia meaning ya hiyo vision, nikamwambia thank you, that's what I wanted. Hiyo ingine it's upon me.
Si mimi ndo mwenye shida? Kwani ndoa ya nani iko pale kwa hiyo vision?
Yako.
Si ndoa yangu? Si mimi ndo nafaa ning'ang'ane nayo?
Yes.
Nikaenda kwa nyumba, nikafika kwa nyumba nikapata msichana wangu ako hapo na auntie yake, nikapita bedroom direct. Bwanangu alikuwa ameniletea kitabu ya Christ It's All. It has so many prayers inside pale ndani. Sikuwa hata juanga kuna maombi hapo ndani.
So umeanza kufast na hujaokoka bado.
Hata sijajua, najua Mungu ni nani.
Lakini huja receive Jesus.
Nilimreceive nikiwa form 1 2009.
So hata ukipata ukileo unajua bado uko na yeye.
Mungu yuko ndani yangu kila siku natembea na yeye.
Oh.
Na ni mwokozi wa maisha yangu.
Makosa.
Ameniokoa sana.
Makosa.
Ningekuwa sijui Mungu singepona hizo vitu zote nilikuwa napona, nilikuwa nagonjeka.
Ulikuwa una repent every day?
I do repent.
Kama ulikuwa una repent hiyo nayo inaeleweka.
Kurepent na I do repent.
Yeah.
Because najua mimi ni binadamu, mimi siko mkamilifu na shida. Si ndio?
Ukaenda kwa magoti.
Nikaambia Mungu naanza fasting leo. It was on a Friday.
So hata mboga huko nunua hiyo siku.
Hao walikula. Hao hiyo 50 bob niliwapea. Nilifika, that's the only money I had, the 50 bob. Mi hata sikukula, nikamwambia mimi naanza fast. Nilivyoanza fasting hivi, hiyo kitabu nimekwambia nililetwa Christ is All na sikuwa ifunguanga hata nikajua najuanga hata Catholic.
Hey. Hey.
Sijui maombi ya Catholic mimi. I'm not a Catholic, mimi ni Pentecostal.
Okay.
Unaona? So nikaingia kwa nyumba nikasema today I want to read this book.
Hey.
Ni Mungu, by the way, ni Mungu, ni Mungu. Alini direct hadi page 54.
Soma hapo.
Kufika page 54, guess napata nini? Novena ya kupray for, ilikuwa ni page 27, alafu na pray for 54 days, 27 27 days, ni 54. 27 days za kwanza ni prayers tu, you pray for, you have your intentions, you pray. Then another 27 days ni za kufanya nini? Thanksgiving. Nikasema how?
So hii first one you pray for your needs.
You pray for your needs. The 27 first 27 days, you pray for your needs. And you need to have 10 intentions, you write them down. Tena nakupatia masharti hapo juu. You wish next time nitakubebea kitabu uone. Najikuta saizi niko na mbili kwa nyumba, sijui nikuganyie moja.
Nipe moja hiyo.
Hapo juu nakueleza intentions zako unaziandika chini before you start praying. Nikaandika intentions zangu. Nikasema ya kwanza, fight my enemies God. Intention ya pili, God protect my marriage. Ya tatu, kazi ya bwanangu ilikuwa inaharibika. Mungu. Yaani sasa hizo zingine nikasema zingine kama hata nikuombea jirani nitamuombea. But first five zilikuwa zile powerful
Zile za muhimu.
za muhimu. Si nakwambia nimefast ya usiku. Sasa nafaa novena naianza kesho in the morning.
Yeah.
Sababu siku ilikuwa ishaisha siku ya hiyo siku.
Yes.
Hiyo the following day nikaanza novena. Ilikuwa novena Catholics wako na sheria kama ni ya saa 2, you'll be praying it in the hiyo saa 2. So mimi nami nikajiwekea nitakuwa na sasa sikumbuka niko idle. Mtoto siraushi mtoto shule. Sikuna kazi nafanya. Nitakuwa naifanya saa 3 za asubuhi. I think hiyo ndio bwanangu alifanyanga. Yeye alikuwa anafanya 3. Ya 3 ni Divine Mercy. The powerful prayers. So yeye alikuwa anafanya, mimi nikasema hii ya 3. 3 lakini 3 nilikuwa na nilivyomaliza hii 27 days nikakuwa 3 naamka na swali. Kuna kitabu tena Divine Mercy tena. Alikuwa ameniletea vitabu nyingi hapo. Alikuwa analeta anazibwaga hapo, mimi sishughuliki nazo. So hii wakati wa hii shida ndo nikaanza kuconnect na Mungu pole pole. Naelewa? Nikaanza sasa kuwa na morali ya kusoma zile vitabu.
Yes.
Kitu naweza niambie, hebu leo soma hii ujue ni nini inakuanga ndani. Nikisoma napata he, kumbe kuna interesting words zinaendelea, kuna mambo mazuri hapo ndani ya hii kitabu. So nilivyoanza kusoma hiyo novena in the morning, the first 27 days, nikaanza intentions, nasoma intentions, naendelea na kuomba intentions, naendelea na kuomba intentions, 27 days. Mi sijui chenye kina happen back there huko behind the scene huko. I don't know. There's no one. Mimi sasa I'm alone. I don't have friends by the way. Hapo ndo mahali nilicut friends. Sina friends, niko mimi na bwanangu na mtoto wangu na huyo auntie tuko naye kwa nyumba. Those are the only people I have. Na sasa mama zangu maybe na my own sisters.
But beyond that sikuwa na friends. So nikaanza kuomba day 1, day 2, day 3. Naomba in the morning 9, mimi niko hata hiyo bedroom walikuwa najua 9 ikifika mama ako prayers. First 27 days nikamaliza kuomba. Guess what? Nimekaa kwa ndoa kama 4 years. By that time was it hata ilikuwa more than 4. Nikija Bamburi in 2020 after corona, corona ilikuwa in 2022, 2021. Si ndio? Nimeolewa 2017, 2016 hata December. Sijaienda kwa kina bwanangu. Funny thing, kwa hiyo prayers bwanangu ananiambia December tunaenda Shakishagi. Je. Eh? Ndio hiyo kitu inafanya kitu kumbe. Ha! Bwanangu akaniambia December, mam, tunaenda nyumbani December. Kamwambia, siku imagine, funny thing, roho yangu ikakataa. Sikubali. Hata alishangaa. Nikaamua tunaenda. So nikienda bado niko na hiyo prayers za 27, sasa Thanksgiving. Nishamaliza 27 days zangu za kwanza prayers. Sasa saa hizo nikaenda Shags, nilikuwa ni Thanksgiving December. Nenda December 25th tulipanda gari Mombasa tukienda bara. Sikuenda na yeye, nina na sister yake, sister yake na gari. Sasa tukienda nyumbani niko na prayers. Naziomba bado. Niko Shags lakini ikifika 9 niko kwa maombi. Prayers, prayers. Sijui chenye kina happen behind the scene mimi. Mimi si niliambia Mungu mimi naomba. Sasa lazima nimalize agreement yangu na Mungu. Si there were 54 days. 27 za kwanza nishamaliza peacefully, nishaomba, yani nishaziomba. Sijaona any kwa ile yenye nilikuwa nimeandika hapo yenye nafanyika, lakini na Thanksgiving sasa na ina kitabu inakwambia even if hujajibiwa maombi yako, you just thank God. Nikasema I'll be thanking God for these ones. So nikaanza ku thank God 27 days again. Nikiwa Shags sasa, nikiwa Shags nilikuwa nishaanza anza na Mombasa hizo Thanksgivings. So naendelea bado 27 hazijaisha. Nikaendelea, nikashukuru Mungu, imagine nikakuwa nimemaliza 27 days Thanksgiving. Sasa I'm a free woman. Kitu yenye sikuwa nimeandika imefanyika. Sikuwa nimefunguka roho ya kwenda nyumbani, ndio hiyo naenda Shags. Kwa kina bwanangu, first introduction. First introduction. Nimekubaliwa, yani Mungu. I'm sorry to say this. My in-laws hawakunikaribisha the way I wanted. Ile nikiolewa ile 2016. I think hawakuona I'm the best for their son. I wasn't the best for their son. That's what they thought. Unaona? Lakini nao kijana wao ni nani? Kumbuka ameficha familia yao miaka mingapi? Kwamba tumeachana. Alikuwa na banda alikuwa anapiga simu. Kijana wangu, msichana wangu akaje? Sana ako poa mama, hata ako salon anasonga. Modo deko boyfriend. Hakuwahi ambia familia yake tumeachana.
Alinyamazia.
Alininyamazia hiyo story. Nikupatie shock of the day. Hata nirudi nyuma kidogo. The moment familia yake ndio tukosane na ule boyfriend, Mungu alikuwa amepanga kwamba Fei nao sasa enough is enough. You need to go back to your husband. Ili happen hivi.
Yes.
Huyo jamaa tulikosana. Sasa mimi nami nilikuwa natafuta njia ya kumwacha. Ile tu tuachane.
Tulifeel imefika mwisho.
Tuachane. So nikasema huyu mtu nikimbandikizia niko na mimba anaweza niacha. Bwanangu mimi niko na sindano. Bwanangu ajui kwamba nadanganya yule jamani na mimba. So nikakuwa nikaenda hosi, nikakuwa nimeenda check up. Kuna check up nikafika hospitali nikaambia huyo lab technician kwa ameenda kupimwa. Nikamwambia kwa mimba naomba tu niandikie kando nina mimba. Sina mimba. Ndio nikipelekea huyu jamaa akasirike. Sawa?
Yes.
Anitupe nje. Nikafanyiwa hivyo. So huyu jamaa nikaandika alivyofanya hivyo, nikapeleka kule kwa boyfriend. Kweli alikasirika kweli. Alikasirika kweli. Nikasahau, nikabeba hii karatasi, hii invoice. Unajua lazima upewe invoice. Invoice nikaenda nayo kwangu. Nikabwaga hapo, bwanangu huyo akitoka kazini mpa kapata. Sema kijana watu kuanza kulia kama na dedi. Bwanangu sasa. Yaani uniache tena upate mimba. Hiyo ndio ilikuwa inamuuma. Kakasirika akapigia mama yake simu.
Hiyo tu ndio ilimuuma.
Hiyo mimba.
Wewe hata kutoka uende unaona mwanaume mwingine huko muuma.
Imagine hiyo hata ikumsumbua, imagine ameficha familia yake for 2 years.
So 2 years wewe uko kwa mwingine 2 years.
Sasa akaambia mamake, mama, sijui nini nini. Sijaliambia mamake nini. Mimi ananipigia simu. Wewe nipe mami, yani unaweza nikafanya hiyo mambo? Ah, ngo. Si pole pole basi niambie. Yaani mama uko na mimba? Eh? Mimba? Unajua nishasahau nilifanya nilichokora kitu. Nilikuwa nishasahau. Unajua hii deal ilikuwa yake. Hii deal ilikuwa boyfriend. Unanielewa? Sasa yeye alipata tu hii karatasi mistake. Yaani ilikuwa tu by mistake kupata karatasi.
Yes.
Hey, baba watu alikuwa dead. Pressure. Hebu kuja kuja. Kumbe ashapigia mama simu. Sijui mimi.
Karibu angene thanks.
Hata karibu speak in tongues. Mimi sijui, napigiwa simu. Mimi nakuja. Mimi na mimi nimeenda kufight kule juu. Kule kwa boyfriend.
Yes.
He. Kufika. He. Rada, jamaa amelia nikata na dedi. Rada, ni nini? Yaani mama, yani unifanyia yote alafu kuwa na mimba. Eh? Mimba? Mimba? Ah. Oh, ah. Kumbe hata baba ashapigia mama yake simu nyumbani. Mama ashatuma kirende inakuja. I don't know. Kirende inakuja, my sisters na my brothers wanakuja. Niko hivi kwa salon nasonga. Che, tuk tuk. Che. Sister wa kwanza, wa pili, wa tatu, brother. Woi, kuisha leo ndo ile siku. Mungu Baba, leo ndo nitasema nini? Ni nini watu wamekujia? Kumbe the moment this guy aliambia mama yake, mama yake alikuwa ameenda akaambia sasa mtoto ilibidi afunguke. Huyo mama yake Skylar alikuja akapata mwanaume mwingine akaenda. Alienda akakuacha. Kumbe anakuja kuchukuliwa. Sijui. Familia ikakuja kwa salon, mimi niko hata nilikuwa niko na jaba hapa hivi, nilikuwa nimeficha jaba hapa. Nikaona nikaificha. Sometimes respect is important. Nikaificha. Ah, mmoja hapa ako jaba hadi nikasema ah, yani mnikuja kama kichwa yenu iko hairo, nataka niko sober. Sawa tu, Mungu nipe nguvu, but Mungu, I'm innocent. Brother yenu ndo alinifanyia makosa maana nikatoka, singetoka. Mimi I wasn't here to come. I was here to stay. I came here to stay.
Yes.
Mimi sikuja kuenda, kukuja na kuenda. Nani alinifukuza? Nani alifanya nikatoka?
Yeah.
Your brother. Kakuja na sasa nataka kusikiza sasa ni nini wamenikujia hii familia yote. Hey, bro. Hey. Basi. Hey, nene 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 nene. Kumbe deal ilikuwa wakuje wabebe nguo za nini? Za brother. Waende. Guess what? Sana kupendwa. Ushaambiwa choose between your family and your wife. Ilifika hiyo time.
Mkiwa hapo sasa.
Meeting kesi. Kesi.
Choose. Chagua.
Tunaenda ama unabaki? Nilisikia hivyo ukasema hiya, kwani tu ilikuwa mnaenda? Ilifika mahali ya tunaenda ama ha, kuenda? Mnaenda ama? Brother akamwambia ah ah, ha? Yaani wewe tutoe kule kote utufikishe hapa halafu uendi. Akamwambia kama mimi ndo nilifanya makosa kweli nakubali. By the way alikubalingi makosa ilikuwa ni yake, alinipush nikatoka.
Yeah.
Kama makosa ilikuwa ni yangu, I'm ready to rectify and I'm ready to build my family. Mimi hakuna mahali naenda, mimi nakaa na bibi yangu.
Yes.
Nikasema ndani ya roho, yeah. So unaenda ama? Mimi sasa tumekaa naye, we unaenda ama?
Yeah.
Kaniambia mimi siendi, I'm here to stay. Nikamwambia me too, I'm here to stay. Familia, go back to your houses.
Na walikuwa wamekuja nini?
Walikuwa kuja kumbeba.
So mbebe basi.
Baba sasa alikataa anakaa na bibi yake. Sasa si nime nini? Si ya hiyo siku sasa, hiyo ni hapo nyuma kabla tuko Magongo, hiyo hapa hiyo scenario ile happen tuko Magongo. Sasa imefika huku.
Mmehama sasa.
Tushahama sasa, tuko Bamburi sasa. Hiyo ndio sasa nakwambia sasa naenda sasa kwa kina bwana. Nime ile novena ile 54 days ile 27 prayers, 27 thanksgiving.
Yeah.
Nimekaa kwa ndoa lakini like 5 years sijaienda kwa kina bwana. Sijai hata ambiwa mama tutaenda lini kwa kina, tutaenda lini nyumbani. Hiyo siku
Na unahesabu umeolewa.
Niko kwa ndoa.
Oh, uko kwa ndoa. 5 years hujaenda kwa kina bwana. Na yeye alikuwa ameenda kwenu.
Hata najua kwetu.
Na nyinyi wote mmeoana.
Na tena tunapendana sana tena. Tena ingekuwa tu ni kidogo tungekuwa tumeongeza watoto kama wanne watano.
We, risk taker.
Yes. Risk in this life you must take some things. Lazima uchukue risks. Nikaambiwa niende, tukaenda nyumbani. He. Sasa mimi simekwambia familia yake haikuwa inipenda from the word go.
So ulikuwa unahesabu yeye kama bwana yako tu.
Ni bwana.
Lakini hujui kwao.
Na kwani kwa lazima kwao ndio imenioa? Kwani ni kwao imenioa?
Na akakuacha aende kwao.
Home si lazima build kwenu. Home hata hapa hapa tunaweza build home.
Okay.
Yes, si lazima kwenu. Na wenye wana makwao hawaoi.
Okay.
So nikasema ya. Sasa najua ile intentions niliandika, kwa hizo intentions sijaona yenye imejibiwa.
Yes.
Lakini nimekuja nimejibiwa ingine. Hii ya kupelekwa. Najua hiyo ni achievement ingine kubwa sana.
Yes.
Na nikipofika nyumbani siku expect the way those people watanibeba. Nilikuwa naenda nikiwa hawakunipenda from the word go. Halafu ndio hii nilikuja nikawaletea kesi, nilikuwa nimeenda kwa boyfriend. Hey, nikienda huko sasa nitakuwa mgeni wa nani? KG, nilifika huko. Hey. Sema kupendwa. Be you, usiwahi fake vitu zingine. Saa zingine enda place ukue tu wewe.
Wewe.
Yaani mimi nilifika ile boma kama nimefika boma kwetu. Si kwa kina bwana. Kwetu. I was doing everything as a daughter, not as a daughter-in-law.
Kama ni jaba, sukuma.
Hapana.
So umesema be real.
Be real lakini respect.
Oh.
Sasa singeweza.
So respect also you hide something.
Lakini kamnyweso kwa hiding. Sasa ile familia ya kina bwanangu kila mtu anachonga apart from the boys. All the ladies anachonga. Sawa? So hiyo sikutaka, yani tu sasa unaelewa?
Ikae kawaida tu.
Ikwe tu kama mpana, lakini pombe ilikuwa kawaida. Pombe tu ile ina kawaida.
Kamnyweso unasukuma.
Iko tu hata ilikuwa iko tu. Father in law anajua na hivyo hata mother in law. So niliolewa kwa familia yenye watu wako na umoja. You are doing you do you. Unaelewa? You do you. Unaelewa? So siku expect kwamba nitapata familia yenye nimeolewa iko hivyo. Mimi nilikuwa najua naenda familia ingine ile strict.
Yeah.
Nikapata kumbe tuko na vibe.
Do your things, I do my things.
I do your things, I do my things. Yaani nikafika pale, nikaambia Mungu, hey, this is the home I've been waiting for. This is the family I've been praying for. Nilikuwa by then nilikuwa naombanga Mungu, naambia Mungu naomba. By the way, whatever you pray, whatever you pray for, ndo Mungu anakupea.
Penye ukitaka kuchonga, utachonga.
Mimi Mungu nilikuwa naambia Mungu naomba, maana yake sijalelewa na baba, sijalelewa na mama. So nilikuwa naomba nikiolewa nipate father in law mwenye ananipenda na mother in law mwenye atanikubali. So nilikuwa na stress wakati ile siku ya kwanza nikienda nikiintroduciwa, niliintroduciwa kwa simu na mother in law. So the feedback kwangu mimi okay, inaweza kuwa ilikuwa poa, lakini kwangu mimi haikuwa welcoming. Unajua kuna ile welcoming tone, welcoming face, welcoming voice, kuna hizo. Unaelewa? So mimi nilifeel sikukuwa na hiyo, sikupewa hiyo.
Okay.
So mimi back in my mind nikakuwa like this family, maybe this family kunipenda. So nilipofika kule nikasema I won't fake. I'm not going to fake.
Let me be real.
Let me be me. Jikoni, nataka hata kuni hiyo gasi yenye ipikeni nayo huko. Mimi tuende jikoni. Nikapewa hadi jina. I'm called Nyamalo.
Nyamalo. Nyamalo means what?
Nyamalo msana kutoka mtoka juu. Nyamalo.
Oh, Nyamalo.
Naitwa Nyamalo. Kwa Maluya nimeolewa kwa boma ya Wajaluo. So mimi ni msana kutoka juu.
Juu mbinguni.
Nyamalo.
We.
Hey, yani nafika hivi nikasema ehe, yani ile treat nilitreatiwa nikasema above all yenye nilikuwa naomba Mungu hii, thank you for this. Kafika siku kwenda home na Mombasa, karudi Mombasa. Sasa kurudi Mombasa Januari. Nangoja reply ya Mungu. Ni mbaya. Ai, usingojange reply ya Mungu. Fanyanga vitu zingine vizuri, usingoje Mungu ako reply. Maombi yangu kumbe yako akaenda kwa dustbin. I thought Mungu amepeleka maombi yangu kwa dustbin. Kumbe Mungu alikuwa ananiwekea maombi yangu pazuri. Anapapalilia. Landlord wa ile bar Remember kule kwa bar, kule kwa pub kulikuwa na landlord. Landlord alikuwa na bibi young too like mimi. The guy anaishi Germany, wife na anaishi hapo Mtwapa. Alikuwa msichana mdogo, tulikuwa tunakunywa na yeye hapo, tunachonga na yeye hapo. Sasa akanipigia simu na huwa ana view status zake, ana view status zangu, lakini hatujai communicate. Hiyo siku tu anani text, "Hi mama, we miss you." Eh, you miss me?
Kwa like, hey.
Miss me? Why do you miss me? Akanambia, hapa tangu utoke kuna bo." Nikamwambia, "My sisters wako hapo, kuna Boni na my sisters are there." Akaniambia, "Hapana, what your sisters wagani?" Nikamwambia, "Je,
Mtu wa gani?
si niliacha pale my sisters zangu?" Akaniambia, "Guess what?" Nikamwambia, "Nipe, nipe umbea." Akaniambia, "You remember the day tulitoka tu hivi mpa?" Nikamwambia, "He." Akaniambia, "Hata kwanza usinikumbushe. Huyo msichana namdai pesa zangu nyingi sana." Ehe. Umbea huo. Mchawi wangu sasa. Kumbuka ule mama alivyoniambia ile picture. Imagine si nini wala nini. The moment aliniambia hivi, I saw them. Ana akinirevealia, niliona tu hao ndio watu walikuja kwa macho yangu. What? Those people. The mother and her. Funny thing. Yule mama akiniambia mama hivi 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 hivi, akidescribe mama, mama akidescribe yule yule mama yule msichana, akidescribe msichana yule yule beshte yangu, akidescribe mtoto yule yule beshte yangu.
Yes.
And remember nimeishi kwa hiyo nyumba yao, so hao watu wakipiga story nimekuwa niki unajua KG tukikaa na wewe a week or 2 weeks nitakuwa nishajua wewe ni nani.
Eh. Ah, mi huwezi nijua haraka hivyo.
Kwenda.
I'm telling you. Ah.
According na stories zako, tabia tabia twako, tu vitu kutakuwa na.
But kuna vitu kuna question mark.
So mimi hizo days kidogo nilikaa nao
Unajua kuna watu wanajua kuficha mambo zao sana.
wafiche tu, lakini mimi nilijua na nikasoma, nikachukua note hapa, nikachukua hapa notes na nikachukua hapa notes na nikaweka kwa notebook na nikafunika. Sikuenda kusoma, sikuenda kurevise.
Hii ni siku ya pili. Tujamaliza tano umenisoma ni.
Ah. Story tu zenye mnapiga. Unajua wanawake, unajua wanaume nyinyi mweza mkaficha.
Eh.
Yeah. Wanaume kidogo mtaficha. Wanawake mahene.
Eh.
Wanawake. Sasa hakuna mtu mwingine angefanya something like that. Nililetewa. Yani ule mwanamke anamaza tu kuni describe yani I saw them. Wow. Nikasema pause. Nilikuwa nataka hii.
Hao ndio walikuwa wanataka kuua ndoa yako.
Hawana ndoa wote. From the mom.
Si ndio walikuwa wanataka kuua yako.
Kwa sababu pia hawa hawana.
Oh.
Tuendelee ama tusiendelee?
Hao hawana yao.
Both mother, the two daughters.
Why?
Ask God, I don't know. Yes. So yangu ilikuwa inawauma.
Oh.
And I'm very young.
Wanataka waimalize.
Exactly. Tukue same gross up group.
Mufanane yani.
Na mimi sikutaka kuwa admin wao.
So hii witchcraft part 3 inakujia wapi?
Hapa kwa huyu.
Okay.
Ndio ujue mahali maombi yangu ilienda ikafanya mambo. Kumbuka mwombaji ameniambia huyu mwanamke amekwenda na nikumbuka nilikuwa naishi huko. So kumbe hiyo kwenda kuishi huko niliacha huko vitu zangu. 1 2 3. By that juzi nimeona night dressing hapo nikakumbuka my night dress niliachanga huko. Mtoto wangu vitu zake zikabaki huko. Kwanza nakumbuka mtoto wangu akuja na kiatu mguu mmoja, nikashangaa mguu mmoja kiatu mtoto wangu imeenda wapi? Kwa huko. So after kuomba, after kuambiwa na ule mama sinikuja nikaomba. Mimi sinaomba, mimi nikisahau, mimi sikumbuki whatever nini. So after nimemaliza 54 days naanza kureveal what was happening kule kumbe. Mimi sasa sina contact, I'm not communicating with them.
Yeah.
Alinikata akani block. She's the one who blocked me. Mimi sasa ni block mtu. Na ukiona nimekublock, umenifika. So huyu dem sasa ndio yaniambia. Mama, kwanza tule dem namdai pesa zangu nyingi sana. Do you know that the moment ulitoka, mimi nikitoka wako wamelipa rent that first month. Kumbuka it was still new. Si ndio? Hiyo month alilipa rent. Hii month ya pili haikuisha, ndio ile month nilianza maombi. Haikuisha. Kumbuka intention yangu ya kwanza ilikuwa nini? Fight my enemies.
Fight my enemies. Fight my battle.
Si ndio? Protect my marriage. Because my marriage yangu ndio ilikuwa inaleta vitina hapo. Marriage yangu ndio ilikuwa inauma.
Sasa which marriage? Ulikuwa na mbili.
Marriage yangu sasa hizi niko Bamburi bro, niko na bwanangu, we are to happily marriage to after. Afu kumbuki nimepelekwa hadi introduction nyumbani, wewe na uone ni marriage.
Sawa. Sawa. Unajua kuna mtu ako like, lakini kulikuwa na ingine.
Ah, hiyo ilienda, ile ilienda, ile ilienda. Ile ilienda hata before corona. Ile ilienda wakati corona ilikuwa inaanza tu hivyo Januari.
Unajua watu wanakuangalia wako like, hey, hiyo marriage ulikuwa unaipenda kweli na venye ulikuwa na nia side ingine.
Ni madawa, ni hizo ma witchcraft ilinifanya hiyo yote ilikuwa ni, kumbuka marriage yangu ilikuwa inauma watu.
Sasa hebu nikuulize, nini ilikuwa so special kwako na bwana yako mpaka unafaitiwa na every witch, all witches in Mombasa?
Kupendwa, kupendwa, kupendwa.
Kupendwa aje?
Sijui kama hawapendwi, mi sielewi mimi. Mi I know marriage ni you love me, I love you as my husband, si ndio? So kumbe kuna watu wengine hawapendi watu wengine wakiprosper. Kuna watu wengine wapendi watu wengine wakiwa happy.
Lakini unajua mtu mwenye amekusikiza kutoka mwanzo ako like, kwani kila mtu ulikuwa unapatana na yeye ni witch?
Sasa si ile witch hakuna, imagine hakuna mtu ananispare mimi apart from my family.
Kwa sababu hakuna mtu amekuspare kwa hii story. Hakuna mtu amekuspare.
Hakuna, imagine. Imagine hakuna.
So what was happening behind the scene?
Me and my husband kupendana tu, mimi kupendwa. My husband loves me.
Ama kuna kitu ingine hapo Mombasa hapo yenye hatuelewi?
Mombasa mimi sina kwamba mimi sasa maybe whatever people whatever walikuwa wananifanyia mimi sijui, cause there's no one na fight na yeye, na nielewa. Me, I'm doing my things as a wife and as a mom. My husband is doing his things as a husband and as a dad.
Na wakati ulikuwa kwa hapa kwa container.
Container ndo nimehamia nikakuja Bamburi.
Sawa tu, wakati ulikuwa kwa container ilikuwa tu ni huyu mama Jini pekee.
Eh, mama Jeni lakini na mwingine hapo, but huyo mwingine nilimshinda maombi yangu.
Okay.
Huyo ndo alikuja akaniuliza unaendanga wapi?
Oh.
Alijisahau. Saa zingine wachawi wanajisahau, wanajiconfess.
Oh.
Omba vizuri. Wanajiconfusinga. Huyo ndo alikuja kuniuliza unaendanga wapi?
Kule Mombasani ndoa zina survive?
Si zote, trust me.
According to your story now, tumekuja kurealize hakuna ndoa ina survive Mombasa basi.
Mombasa, Mombasa not even tu ati ndoa, hata biashara yenye kama pia uendi kwa few utahangaika.
Hiyo ni madawa.
Yeah, utahangaika. Trust me.
So unataka kutuambia aje? Mombasa kila mtu ana survive na shui tu madawa dawa.
Ndio nimekuambia kama hautumii hiyo shui uko na una strain a lot.
Percentage ngapi unaweza tupea?
Percentage ya watu wanatumia hivi ni kubwa sana, ni kubwa. Mimi kama mfanyabiashara nimekaa Mombasa 9 years, ni kubwa. Ya hivi ni kubwa sana. Kwanza mtaa wa mahali kuna Waswahili sana.
Kamote.
Sorry to say that though.
So, ni nani wanafanya biashara huko basi?
Nimekwambia wenye una survive huko
Wengi yani, wengi ni type gani?
ni hao hao tu.
Hao hao wagani? Unajua kuna type mingi, kama Nairobi utasema ni hii kabila ama hii. Kule ni watu type gani?
Kule
Wana.
nimekwambia kuna mitaa.
Yeah.
Naona kuna Lavington. Lavington nani anapigana mwingine na kila mtu akona Prado.
Hakuna.
Exactly. Now you get it? Yeah. So huku hakuna vile utaniambia unaenda kia Michael na uende na V8 na usurvive. Na kuna watu wanakuonea wivu. You can't survive.
Unaenda penye klasi yako iko.
Sasa ndio maana nimekuambia mimi Magongo walinifanyia sana kwa sababu nilikuwa na surroundiwa na watu wenye wako idle, watu wenye wako na wivu, watu wenye wataki maendeleo. Now you get me?
Yes.
So huko ukisurvive, yani wewe, mimi naona nimesurvive, lakini nimesurvive kimungu, Mungu. Because I was not using anything. Mungu shahidi wangu. I was not using anything. Lakini nimesurvive kimungu Mungu. Yenye ningekuwa na hiyo nyota yangu ya Magongo, niende naye another place, ningekuwa niko mbali. Mahali watu watupigania, tupigani vita wenyewe kwa wenyewe, ningekuwa niko mbali sana because I was working hard. Naona vile sacrifice nilikuwa na sacrifice. Kumbuka next step yangu ilikuwa naenda nilichukua vitu zangu Dar es Salaam.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa dream yangu ya pili. Dream yangu ya kwanza nilikuwa naenda Uganda, which nilienda, hapo ndo mahali nilitrigger. So umeona hawataki nini? Maendeleo.
Yeah.
It na depend ni place gani uko. Bamburi nimesurvive kwa sababu gani? Bamburi no one knew me.
Oh.
People are busy doing their own things. Are you getting me?
Yes, I'm getting it.
So Bamburi nili survive hivyo kwa sababu after nimecut off friends, after nilipata kumbe ni wewe unanifanyia hivi, then nikakuja nikapata kazi. Umenielewa?
Yes.
Sasa si watu wote Mombasa ni wachawi, ina depend uko mtaa gani.
So mtaa ina matter sana.
Matters a lot.
Wale ambao mnaenda Mombasa mshasikia hiyo.
Yes.
So ukienda kule angalia.
Angalia mtaa unaenda, nyumba ni gani unaishi, ni nini.
Kule nasikia hadi magari zinageuka. Oh, hata utapanda gari kumbe umepanda ng'ombe na ujui.
Iko.
Uko tu kwa gari hivi.
Umepelekwa.
Umepelekwa. Jioni ende nakula nyasi na kesho inakuja.
Lakini so umeelewa?
Eh.
So mimi
Eh.
hiyo kuniambia ndoa yangu ilikuwa inauma watu wenye wako close na mimi because they know my husband.
Oh.
Umeelewa? Si watu wote wenye walikuwa nani, yeyote mwenye alikuwa ananiendea kinyume, mwenye ananiendea vibaya, ni mwenye alikuwa ananijua.
Then hata kitu ambayo inashtua tena watu ni mbona kwa tunasikianga ni husband, mbona wakutega husband wakakujia wewe?
Husband, yule ajua bwanangu, nitamleta, you'll see him. Bwanangu ni mpole.
Oh, ana mambo.
Bwanangu ana mambo. So kumpata, kumnyaka, hautajua utamnyaka vipi.
So
Mimi ni mama pere pere pepepe. Umenielewa? Mimi ni mtu mwenye nitakaribisha huyu, nitakaribisha huyu, nitakaribisha huyu, kumbe nakaribisha ng'ombe, nakaribisha kondoo, kumbe hizo zinaweza kuja kuni.
Kunyonga.
Umenielewa?
Eh.
Yeah. Bwanangu kumwattack ni ngumu kwa sababu yule mtu utajua anafikiria nini, ako wapi, anafanya, you won't know. Bwanangu amekaa karibu plot mwaka mzima hata mtu hakuwa anajua ni bwanangu.
Eh.
Exactly. Akiingia kwa ile nyumba ataingia, chenye kitamtoa tu ni kutoka kuenda kazi.
Eh.
Yes, that's my husband. That's why unapata kumwattack ni ngumu.
Kosa umjui.
Umjui. Haumjui. Mimi ni mama mtaa. Inaniharibianga saa zingine.
So hii ndio imekuletea noma tu yoyote.
Bro, hiyo ndio imeniletea noma walai. Kwa mama mtaa.
Wewe usikii siku ya kwanza kwa Mombasa na ushajua paka hoteli za hapo.
Nishakoroga, nishavuruga, mimi nishaenda, nishajua.
Ni pale.
Hadi kuna pesa zingine kwa niambia, ah mama huko umejua aje? Ah, tembea uone mengi.
So basi utapunguza, je, tuseme kelele kidogo ndio zikuletee noma, maana huku ni Nairobi.
That's me.
Nairobi sasa naye huko huko ni wanasema kudia lala.
Ah ah. Naona ya huku kama Mombasa nimesurvive. Nairobi si kitu.
Nairobi hawatumii hizo wala wanatumia, lakini huku ni kwingine sasa.
Exactly. Huku sasa nitakuwa sasa mzuri, ndio nitakuwa sasa huku sasa ndio unaona. Unaona sasa huku sasa ndio nita mingle na watu wenye wako na akili. Watu wenye wanakusaidia ku prosper
Una feel kukua uli waste time yako Mombasa?
a lot. But siwezi regret kwa sababu imenifunza kitu.
But sasa kama huwezi regret hiyo, una regret kucheat your husband?
Imagine hiyo kitu ku cheat my husband, huwa si regret kwa sababu huwa hata tujaiongelelea, kwa sababu
Ah, ni very dangerous. Uone kama ni very dangerous kwa itafika pahali.
kuna nisikize KG. After kukosana na bwana kumwacha, tumerudi tumekaa karibu 6 years. Nilimwacha kama mtoto wangu kwa 2 years. So hata si 6, ni 7 after.
The question is, hauko afraid of maybe akakuja akaitumia kama weapon baadaye?
Yeye. Twende nalo. Itakuwa pia maybe ni mipango ya Mungu. Everything happened with a reason. Because me I learned. Naona hiyo part hiyo kumwacha bla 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 imenifunza mingi.
Ulimwacha for 2 years na ukamcheat na mtu ambaye anaona na anamjua. Na ulikuwa unatoka unakuja unamsalimia unarudi kwa ule boyfriend. Kweli?
Si kumsalimia hata tunaonana kwa sababu niko kazini na yako kwa nyumba.
So, mbona alafu unamwacha unaenda kwa boyfriend na ni bwana wako ambao ulienda
Lakini ako amenipeleka kwao bado.
So hakuwa bwana wako.
Alikuwa maybe boyfriend, I don't know.
Ah, wewe naye nimeti. Wow. Comments zianguke. So you don't care.
Okay, not caring, unaona?
Kama ataitumia kama weapon ama nini.
Kama yeye bado anafuatilia kitu ya 5 years ago, then he might be baby baby. Hana future kwa sababu mimi I came back. Unaona shanga come back.
Yeah.
Umeelewa?
Yeye angefanya hivyo ungefeel aje?
Kama ningekuwa nimemkosea ingekuwa something else. Kumbuka nilikwambia.
Ungekubali ya kuacha 2 years, aenda aoe, alafu arudi?
Kumbuka itadepend nini nimemregesha.
Sawa, mmekosana. Ameenda amepata mwanamke mwingine ameoa.
Makosa gani?
Eh?
Makosa gani?
Ile tu mmekosania, ile tu mmekosania.
Do you know that KG, in a relationship kitu kidogo, trust is something very important in a relationship. You know that?
Okay.
Do you know that?
I know.
Good. Trust ikisha fail ni what else? Break up. You can't build trust.
Yeah, kweli. Kivunjika imevunjika.
Exactly. Sasa mimi nilivunjika nikakashindwa kui retain back. Yenye hata kwanza kurudi ilikuwa ni kama sasa tunaanza tena kudate. Jana nilimuuliza kama anaweza nidate tena, akaniambia alitupa kifungu ndani ya choo, alitupa kwa bahari kaenda. Jana nilimuuliza hiyo swali.
So we kucome back kwake ilikuwa ulianza kujenga upya.
Yes. Because I saw this is the guy. Akaona mimi am the person. Kwa sababu angekuwa kunifukuza angenifukuza ile siku saa 10 asubuhi ama. But yeye aliniachia hadi pocket money. Because he was praying for me nirudi.
Hata wewe ni mwanaume.
Sana, ni mwanaume na nusu by the way.
Yaani wewe unajua tu bibi yake anaenda kwa nyumba ya mwanamke mwingine alafu atarudi.
No one is like my husband.
Alafu ukae na yeye. Hebu niandikie comments hapo.
Imagine.
Hata kama wewe ni mwanamke unaweza kweli?
Akia Mungu. Sasa ndio hiyo sasa. Imagine mimi nasemanga vitu zingine kwa maisha yangu ni Mungu.
Mkikaa na nyinyi wawili, nini huwa mnaongea?
Azinaje? Tena hata yai.
The discussion.
Yaani tunakwanga family ingine kali sana sisi the three of us. Tena sana. Yeah.
Unamkumbusha, haujai mkumbusha yenye najua nilikucheat lakini tulia.
Atufikiriangi hizo. Hataki hata kusikia. Kuna siku nilimwambia hiyo wakati sana nikirudi rudi rudi nikamwambia sijui nilifanya nini. Akaniambia, "You thought that ulivyokuwa unaenda ni kama nimenyamaza, ulikuwa unafikiria sifikiri ama." So nikaona hii kitu,
Huyo jamaa kuna kitu ya kuambia huyo.
akaniambia hiyo story ishe.
Huyo jamaa kuna kitu ya kuambia.
Azini yako akona bibi mwingine ema asira.
No. Sio mambo na bibi. Hata ukauliza director atakwambia. Huyo jamaa kuna kitu amenyamazia, ataitumia kama weapon one day.
Yeah. Aitumie mama wanda kwa nishapewa watoto kama saba hivi, kama ataenda wapi watoto saba? Na nisha build home ataenda. Ah, nitakuwa nisha build kwa ashanipeleka kwao. Ah, nishapewa shamba. Ah, tena die viete.
Tumemaliza.
Ah, enda kwenda mimi nitakuwa na mama watoto wako.
Na kupeleka kwao.
Yeah.
Na mnaishi wapi saa hizi?
Tunaishi hapa Umoja 3.
Mmehamia nyinyi wote huko?
Sasa si yeye nilikwambia hiyo kazi ya road show alikuwa anaishi kwa barabara.
Yes.
After hiyo kazi ya road show ilikuwa ya season. Hiyo part ya hiyo kazi ilikuwa ya season.
Yes.
So vile hiyo kazi ilivyoisha alikuwa asha experience Nairobi. Sawa? Akaitwa kazi Nairobi, interview, akakuja interview akaenda kuishi kazini yake.
Yes.
Hiyo interview haikuitwa job.
Yes.
But akakuwa amekaa kaa huko Nairobi kama 2 to 3 weeks. I think akapenda. Akaona
Akatest utamu ya huko.
because yeye ni born Mombasa, raised Mombasa. Kusoma Mombasa, kuoa Mombasa. So hakuwa amewahi kuja Nairobi. So the moment alikuja Nairobi akapenda. Na akapatafuta kazi na akaanza kuishi Nairobi. So yeye akakuwa kwa Nairobi, mi am in Mombasa. He's in Nairobi, I'm in Mombasa. Hivyo anakuja hivyo hivyo. So ikakuwa sana niambia, namwambia bibi, ukitafuta kazi Mombasa, can you come back to Mombasa? Akaniambia, I can never go back to Mombasa. Nikamwambia wagwan. Yeah. So yeye akakuwa anasema yeye he wants to stay in Nairobi. Nikawa sasa tukakuwa sasa tunaanza kubuild ile kitu ya I want you guys to come to Nairobi. Sasa ikakuwa hiyo ni ndoto. Sasa ikakuwa ni ndoto ya kuamka au unaamka na hiyo ndoto ijaisha. Unaamkanga daily na hiyo ndoto yako, na iotanga daily hiyo ndoto.
Yes.
So mimi kukuja, nimekwambia ndoa yangu imekuwa na shida. Ndoa yangu by the way, ndoa yangu inauma watu
Mpaka leo.
mpaka leo hii. Mimi kukuja kuunite me and my husband imekuwa ni ndoto yenye haijawahi isha. Yenye hata kukuja, nimekuja Nairobi kwa sababu miujiza ya Mungu. Bure mimi hata singekuja Mombasa. Ingekwanga tu bado ni hiyo weka Nairobi. Separation.
Tulikuwa na spirit of separation. Tulikuwa tumekuwa spirit of separation.
Na wale wale tu watu ama pia kuna ingine huko?
Maybe kuna mwingine mwenye ako bado behind the curtain, I don't know. Yenye hata sitaki kufikiria hiyo, mimi nafikiria kubuild familia yangu, mimi hata sifikiri mchana nichona niroga.
Yeah.
Yeah. So kukuja Nairobi hii, mimi sahi kukuwa Nairobi hii, mimi naishi nyumba moja na bwanangu, tunalala kitanda moja na bwanangu. I cook for my husband daily. Ni God. Imekuwa na challenge hadi juzi karibu akufe sasa.
Hey, tell us about it.
Yes. Haya, si ndio sasa hiyo kukaa nikakuwa sasa Fei wewe, mimi niko na Mombasa, yako Nairobi, Mombasa Nairobi, Mombasa Nairobi. Sasa ikafika mahali tukiplan, babe, salary yako next ikifika tunahama. Hiyo mwezi halipwi. Alikuwa kwa kampuni nyingine ilikuwa inamsumbua sana. Utapata atalipwa 1 2 months. The third month alipwi. Unataka kuniambia KG month kama hujalipwa, hii salary ya next tutafanya nao kitu. Sitabidi ulipe madeni za hii month.
Si ndio?
Si ndio? Kumbuka hujalipa rent. Kumbuka maybe hujalipa school fees. So tukaanza hapo sasa challenges. Challenges. Job alikuwa, by the way, ilikuwa hiyo job alikuwa amepata, ilikuwa tu tufanye afanye hiyo job like 5 to 6 months a stable, alafu mimi tuhame. It took us 2 years for us to be together. The moment tulitaja tu tuna hama, ndio kumbe ndo tumeamsha. Bado mnaenda kukua pamoja? Asa. No. Anaenda kazi, anapewa mshahara kwa mzuri, si mshahara mbaya. Hii mwezi akilipwa, next month alipwi. Hii next month kumbuka tuko na school fees, tuko na bla bla bla, tuko na nini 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 rent. Yeye pia kuna rent yake Nairobi. Atalipwa hizi miezi miwili. Ukitaka ukifikia unataka kurecover, ikabidi hiyo kazi akaacha. Ikakuwa sasa ni kuteseka kazi, kuteseka kazi, kuteseka kazi. Hai, sasa mimi nikamwambia sasa wewe umeshindwa wewe. Ni mimi sasa nitafanya. KG, kuna wakati tulikaa kwa nyumba tukakuwa tunadaiwa rent karibu 38,000 na nakumbuka TV yangu ilibebwa na landlord. Hey, Mungu!
TV ilikuwa ya how much?
TV yangu ilikuwa 32 inch. Nilinunua pesa ngapi? Nilinunua 20 23,000. Alibeba kushikililia ni unaelewa? Kushika. Nilipate pesa nilipe. Mungu wa miujiza akafanya ile kitu. Akapata 50,000 mahali, tukaenda nikalipa hiyo 32,000, tukachukua TV yangu, tukalipa school fees, tukasema sasa December tunahama. Mama chama yangu ya December nahama nayo. Nilijua mahali ya pesa ilienda KG. Ask me till today. Sijui nadaiwa hapa, nadaiwa hapa, ni December. Lipa.
Wow.
Pesa ikaenda hivyo. Hatuna tu mimi nasemanga kwanza upya. Siogopangi KG. Si niko Mombasa, niko Nairobi. Kwani si nilianza upya?
So sasa hivi mmekuja kuanza fresh.
Tena kwa single from one bedroom.
So sasa hii kumaanisha huna salon na huna shop na huna nini.
Sina Unasema nini? Sina kazi, sina salon, sina school fees, sina rent.
Yes.
Bwanangu hana kazi.
So wale watazamaji ambao wanakutazama, ungependa wasimame na wewe aje? Maana wamesikia story yako, wamekufuatilia kutoka mwanzo. Hii ni part 3 tunamalizia na tumemaliza sasa. Sasa tunangojea your husband appear one day, one day.
Nitamuongelesha, atakuja one day.
So ungependa aje? Kwa sababu umetuambia wewe ni saluni si?
Mimi what I can say, ningeomba kuamka tena, ile kushikiliwa.
Yes.
Nguvu ninazo. Ni ile tu mtoto mdogo ile unamshikilia huku mkono ajitembeze.
Yeah.
Si ati unamtembeza, mimi sitaki kutembezwa, nataka kushikiliwa tu. Kushikiliwa ni nini? Nimewaambia nasonga, I cook. So kama ni kusonga, nikipata salon yangu, me I'll be good. Nitaamkia hapa, hata mtanikuta next time naishi Kilimani. Yes, I know myself. I'm a hardworking woman. Yes. Kama nilienda Bamburi na nilianzia kwa container.
Yes.
Kwani naweza kosa kuishi kwa Bamburi?
Hawezi.
Nini ngumu? Hakuna. So nikipata saloni ama nipate tu mahali mtu aniambie Fei, Chukua hii nafasi, fanya mambo yako. I won't let you down.
Pia nambari ya simu.
Again, 0704 990 932. Na kama kuna kazi, bwanangu, Keji tunapendana, tunatakiana mazuri, kwa sababu bwanangu akiwa nayo siwezi teseka.
Wewe na bwana wako.
Unanielewa?
Yes.
Bwanangu akiwa nayo my kid can't suffer. Angekuwa nayo sasa mtoto wangu angekuwa shule. Sawa? So mwanaume akosa kazi kwa nyumba ama mwanaume akose kazi, hiyo nyumba inanga amani. Ni vile tu mimi am a strong woman, nafanyanga vitu zinakuwa poa. The moment mwanamume hana kazi na bibi ni weak, hiyo ndoa itakuwa haina amani.
Yeah.
Itakuwa kwenda na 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 na, naelewa? Lakini huyu mwanaume akiwa na kazi, the wife will be happy.
Yeah.
Si ndio? And unaambiwanga a happy family is a happy wife. Yeah. So bwanangu akiwa na kazi, mimi kuinuka si ngumu.
Yeah.
Unanielewa? Bwanangu akiwa na kazi, mimi kuishi maisha poa si ngumu.
Yeah.
Unanielewa? So sijiombei mimi peke yangu. Hapana, I'm not here because of me. I'm here because of my family.
Wow.
I love that man.
I hope ataona hii video.
So bwanangu akipata kazi, hata mimi hiyo saluni si shida, anaweza nifungulia. Unanielewa?
Yeah.
Lakini mimi nipe tu pali pa kuanza tu. Start ile unaambiwanga start button. Nifinyie tu hiyo. Saizi nashindwa kwa sababu I'm new in Nairobi. Okay, I'm not that new in Nairobi, but I'm new because remember most of my time nimekuwa niko Mombasa.
Yeah.
Umenielewa? So Mombasa ndo mahali nimeenda nikiwa mtu mzima. Nairobi nimekuwa nikiwa mtoto. Sijajua kuhustle vizuri vile saizi naweza kuwa na hustle. So Nairobi saizi kwangu inakuwa ngumu kuanza kwa sababu I know no one wa kunipatia job. I know no one wa kuniambia nimeenda, si ati tangu toka na Mombasa nimekaa idle. Natafuta job mimi kwa masalon, ninaweza songa, nitasonga. Nanielewa? Unapata pia kwa salon nimeenda kutafuta job, hakuna job, watu wamekaa idle. Uko like there are three ladies in that salon waiting for job, wewe pia umeenda kutafuta job hapo. What is that? Nanielewa? So bwanangu angekuwa ako nayo, ningekuwa hata saizi nishafunguliwa salon.
So unaweza fanya job nyingine yote ambayo itakuja tu, mradi tu kuwa unajipanga mdogo mdogo.
Mimi bora tu nipatie tu start, hata kama nanipatia mimi husema kidogo kidogo hujaza kibaba.
Okay.
So hata nipate kibarua kunipata tu 500 daily, nitaweka 200, nitakula 300. Kwa saizi vile bwanangu bado hana kazi. Lakini bwanangu akiwa na kazi na nipate hiyo 500, naweka hiyo 500 yangu yote, nikijua at the end of the month niko na something which can do something.
Sawa. Wow. Guys, mmesikia hiyo ndio last part ya our sister ambaye ameishare kutoka part 1, part 2, sasa hii ni part 3 tumemaliza. So thank you for watching, we love you. Let's meet in the next video interview my story. Sana. Bye bye. See you.